Mimi siamini kama Yanga inaweza kuifunga USM Alger. Kama hilo litatokea, fine, nitawapongeza kwa sababu ndio utamaduni ulivyo. Mimi siamini kama wanaweza kushinda. Kama wakishinda is fine, dunia kwangu mimi haitofika mwisho. Nitawapongeza kwa kuweka historia ya klabu yao. Kama unataka kauli thabiti kabisa, siamini kama Yanga itashinda mchezo wa fainali. Wakishinda nitawapongeza. Why not?
Naam, huo ni utabiri wa Geoffrey Lea, mchambuzi wa EFM, akitabiri kuhusiana na mechi ya fainali kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya USM Alger katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho, na huu ni utabiri wake wa pili, ambapo mara ya kwanza alitabiri kwamba Dar es Salaam Young Africans haiwezi kufuzu hatua ya fainali na hivyo wataondoshwa na Marumo Gallants, lakini mwisho wa siku Dar es Salaam Young Africans wameibuka na ushindi mnono wa aggregate 4-1 na wamefanikiwa kutinga hatua ya fainali. Sasa hii leo ameibuka na kusema hivi, haamini kama Dar es Salaam Young Africans wanaweza kushinda mchezo wa fainali dhidi ya timu hiyo kutoka Algeria, na anaamini kwamba Dar es Salaam Young Africans itafungwa katika mchezo huo wa fainali. Yeah, ameendelea na kusema maneno mengine, tumsikilize hapa.
Naamini hata Yanga katika hatua ya mtoano ingekutana na timu kutoka North Africa kwenye hatua ya mtoano baada ya makundi, wangetolewa wao. I agree with Ahmed Ally, na again pole sana kwa mtu ambaye ataichukulia hii kama kauli ya kishabiki, lakini ni maoni tu. Na ndio maana sidhani kama hata wao wana Yanga wenyewe wanaamini kwamba kama Yanga ingepita kizingiti cha Al Hilal wangeenda kwenye kundi ambalo lilikuwa na Al Hilal, Ahli, Mamelodi Sundowns na Coton Sport, wao wangeweza kuvuka na kutoka salama kwenye hatua ya makundi. Rivers United very accommodating opponents, Marumo Gallants pia very accommodating opponents, lakini pia wakati unacheza na mtu pia matters kwenye whether ulimkuta akiwa katika ubora wake ama ulimkuta katika point gani. Marumo anakaribia kushuka daraja sasa hivi. Hoja ambayo anaizungumza Ahmed Ally sio Ahmed Ally tu, hata Jemedari Saidi alikuwa ndo mtu wa kwanza actually Jemedari kuainisha utofauti mkubwa ulioko kati ya CAF Champions League na CAF Confederations Cup.
Lakini pia mchambuzi huyu wa EFM ametoa maoni yake kuhusiana na kauli ya rais wa Yanga, ambapo jana alitoa ahadi kuhusiana na kutengeneza uwanja alipokuwa akifanya mahojiano na kituo kimoja cha television huko South Africa, akisema kwamba Dar es Salaam Young Africans katika uongozi wake anaahidi kwamba watatengeneza uwanja, utakuwa na uwanja wao wenyewe kama klabu ambao utakuwa na uwezo wa kuingiza mashabiki takriban 20,000. Na sasa mchambuzi huyo amesema hivi hawezi akamsifia Engineer Hersi kwa ahadi hiyo mpaka atakapotekeleza. Tumsikilize hapa akisema.
Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kumsifu injinia kama Yanga ikimiliki uwanja wake wenyewe ambao yeye siku anaondoka pale anasema guys, I'm leaving Yanga, uwanja ule pale. Nitamsifu kama kukiwa na proper youth policy, Yanga inauza wachezaji wa Kitanzania wenye umri mdogo, South Africa, Egypt, UK, all these places. Kwa sababu hivi vitu vingine vyote ni vitu vya kawaida. Kwa sababu mimi leo hii Yanga pale, mimi sijui umri wako, lakini Yanga simuoni mtu mwenye kiwango cha Lunyamila. Ni maoni yangu ambayo nawaza, na mtu yeyote ambaye atachukia hiyo ni shida yake. Thing ambacho mimi kweli naweza nikampraise mtu, fanya kitu outstanding ambacho hatujawahi kukiona.
Naam, hizo ni sehemu za interview ambayo ameifanya mchambuzi huyo wa EFM Geoffrey Lea akitoa utabiri wake kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya fainali, na akisema yeye kama yeye haamini kama Dar es Salaam Young Africans inakwenda kutoa ubingwa huo dhidi ya Waarabu. Lakini pia akagusia kuhusiana na kauli aliyoitoa Ahmed Ally akisema Dar es Salaam Young Africans njia waliopitia mpaka wanafuzu hatua ya fainali ni njia yani kama walipata ganda la ndizi. Kwa hiyo akisema ni kweli kwamba Dar es Salaam Young Africans njia waliopitia mpaka wanafika hatua ya fainali walikutana na wapinzani ambao hawana kiwango kizuri. Lakini pia akazungumzia kuhusiana na kauli ya ahadi ya Engineer Hersi Said, rais wa Dar es Salaam Young Africans, kusema kwamba ndani ya uongozi wake atahakikisha Dar es Salaam Young Africans wanakuwa na uwanja wake, lakini akasema yeye hawezi akamsifia engineer kwa kauli hiyo, lakini yeye atamsifia pale ambapo Dar es Salaam Young Africans watakuwa na uwanja wao kamili ambao utakuwa unaonekana, ndipo na yeye atakapoamua kutoa pongezi zake kuhusiana na kitendo hicho. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo video, lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.